Nchini Denmark ili tuweze kupata balozi mwingine kutoka Denmark. Kwanza tumemshukuru kwamba katika kipindi chake cha miaka 5 alichokaa hapa nchini yako mambo mazuri mengi ameyafanya. Moja, ameimarisha mahusiano yetu kati yetu na Denmark, nchi ambayo tumekuwa na mahusiano kutoka miaka 1960. Tumefungua ubalozi hapa, na katika kipindi chake pia alishirikiana na serikali ya Tanzania katika kuimarisha huduma kwenye sekta ambazo wao kama balozi kupitia serikali yake waliona kuna umuhimu wa kutuunga mkono kwenye mipango yetu, nayo ni maeneo ya afya. Amejikita sana kwenye masuala ya utafiti, lakini pia na masuala ya kikodi. Wa Denmark waliona watuunge mkono kwenye eneo hili, na katika kipindi chake maeneo haya tumeyaimarisha na tumekuwa na program za kubadilishana wataalamu kati ya Tanzania na Denmark kwenye maeneo yote haya, na yakiwa yanasimamia na Wizara ya Mambo ya Nje. Lakini pia katika kipindi chake ilitokea mwaka 2020 Denmark kutaka kupunguza balozi barani Afrika, na sisi tulikuwa miongoni mwa nchi zilizopendekezwa kupunguza balozi, lakini tumekuwa na vikao pamoja vya mahusiano mazuri. Yeye kama mwakilishi wa serikali yake tulimtumia vizuri kueleza nia ya kutaka kuendelea na ubalozi huo hapa nchini na kwamba mipango ya kufunga kwa sasa si jambo jema sana kufunga balozi hapa tukiwa tunahitaji mahusiano na nchi kama Denmark. Yeye amefanya kazi nzuri kuishawishi serikali yake kutofunga ubalozi hapa nchini, na ubalozi bado upo, na akiwa anamaliza muda tunatarajia kumpokea balozi mwingine kutoka Denmark. Lakini akiwa anaondoka tumemwaga na tumemtaka pamoja na kumshukuru, lakini tumemtaka akawe balozi wa Tanzania kule anakokwenda kwa kueleza nchi yetu vizuri, mambo mazuri ambayo yapo nchini, fursa tulizonazo. Kwa balozi ajaye tunategemea sisi tumemhakikishia ushirikiano. Balozi anakuja, tutampa ushirikiano wa hali ya juu katika kutekeleza majukumu yake, lakini pia tumemsihi aendeleze, tutamsihi kuendeleza programu zote ambazo tumeanza nazo ambazo huyu anayeondoka sasa ameziacha. Kwa balozi ajaye huyu tutaendelea naye na maeneo yote ambayo tumeendelea kushirikiana na Denmark, ikiwemo na eneo la kuendesha kongamano la wafanyabiashara kati ya Tanzania na Denmark, ambako kumefungua fursa nyingi za kibiashara na kimewezesha Watanzania pia kujua fursa zilizoko Denmark na wa Denmark kuja kutumia fursa za hapa nchini kwenye uwekezaji. Na Denmark ni wazuri kwenye nishati, Denmark ni wazuri kwenye kilimo cha kibiashara, Denmark wazuri kwenye uwekezaji wa viwanda, na haya ni maeneo ambayo wao wamewekea mkazo.